Iko Nini. So on Sunday kuna vile Rigathi Gachagua alibaki amepost, "I thank God for healing my great friend Honorable Mohammed Ali, aka Jicho Pevu, who has struggled with serious knee injury for almost a year after multiple surgeries denying him the opportunity to effectively serve the people of Nyali constituency." Then akaendelea, "It was great to have spent my Saturday with Moha, catching up from our days in the 12th Parliament." Then ikakuwa ni "Moha is one of the young talented leaders who I'm mentoring." And yeah, akabaki ameendelea hivyo. So when this happened, of course, personally, I was like, damn, okay, Moha yuko kwa opposition, because nilikuwa expect Moha abaki amestick na Ruto. Then what happened on Wednesday, Moha akabaki amepost, "He who mocks and gloats over the sickness of others lacks the very basic values of humanity, including compassion and kindness. How ironic that this fellow once championed human rights in national and international platforms. One must wonder whether he lost his ideals over time or he never actually had them. What a hard fall from grace." So akabaki ameposta Hussein Omar. So kwa unashindwa kwa nini Moha alikuwa anasema hivi, like back in the days Hussein Omar alikuwaga like msee wa human rights. Yes, alikuwa anawork na human rights. He's even known as the guy who tried to be like look for witnesses against Ruto, and siku hizi of course anakuwaga Ruto supporter number one. So hata tusikie kile Hussein Omar alisema, alafu tutryeni, yeah, keep that in mind. Rigathi alikuwa mpaka juu ya knee injury, serving the people of Nyali, blah blah blah. Acha tusikize Hussein Omar.
Niliwaambia miaka miwili iliyopita, yule jamaa shaingia wa Munyoro, injury utafikiria amfiliwa. Agapi sisi twaumia misuli hapa, twapigwa mibuti kila siku na twasimama bwana kama kina Maradona. Pigwa ama hamkuliona nikicheza, pigwa misuli na anguka kama Maradona nikiamka bwana. Leo mbarwa kidogo tu na Mburundi. Mpaka Riggy G anaandika katika Facebook, waugua hukuweza kuhudumikia watu na waugua mguu ama waugua akili. Ati wewe ukiugua mguu, kuna wangapi hapa waishi na ulemavu? Ukiugua mguu huwezi kufanya kazi, ukahudumikia watu wa Nyali ama mahali popote, itaathiri ile mambo yako ya kufanya kazi.
Ah, unacheki? Yeah, umeugua mguu ama umeugua akili. Yeah, so hiyo ndio kitu Hussein Omar aliamua kubonga. So Coast nakuwaga very interesting. They never get along. And if you are to ask me about Moha, what's the camel that broke the straw's back? That's how we say it on Iko Nini. Mnaweza sema Joho kujoin. 'Cause Moha huwa hatakagi stori za Joho kabisa, najua. So vile Joho alijoin cabinet, I think saa Moha alikuwa like, this is some bullshit, I'm out. But ase wasikizanagi. That's why nasikia msee anasema 2 years ago niliwaambia. But wacha tumalizie na hii.
Wajua mimi naambia kuna watu wa vipindi, vipindi juu ya vipindi na sarkasi na sarakasi. Siku za mwanzo ati anrushwa risasi, kumbe ni mbirisao anairusha katika dirisha. Wallahi billahi, ulizeni security. Ile mbirisao yaitwaje?
Yaani sikia jo, yaani hizi raya za Coast zinasemanga vitu zingine jo. Nasikia Mbirisao, niko Mbirisao ni nini? Sasa mimi nimetoka Nyalgonga, nitajua Mbirisao, Mbirisao kweli? Okay, wacha tujue Mbirisao ni nini.
Kuna jina yake ya kizungu. Bearing, bearing akaja katoka nio. Akaleta paka watu wa intelligence waje kuangalia ati anataka kuwa assassinated. Jamaa anambia gololi ile sijui mbirisao bwana naipiga.
Yaani try kuimagine jo, hizi raya just on a random day umse ana think in Kiswahili to a level that akifikiria juu ya bearing, the first word that comes to his mind is Mbirisao. Damn.
Sakata juu ya sakata, lakini tutakwenda nayo na mbunge wetu mmoja wa bunge la kitaifa yumo yumo tu, akiwa na injury mtampelekea mbuzi. Mimi pia siku moja nitakuja, wajua niliadmitiwa wakati fulani nikakaa Hospitali karibu siku 5-6. Nikampigia japo nikamwambia hamwezi ukaleta watu wanilete mbuzi mbuzi kuja kuninga mkua na mimi. Alafu nijivalishe lile jinini lile.
So hasa wanaenjoyana hivyo. But history ya Moha, I think to me the Joho joining the cabinet must have been the, yeah, ile time sasa alisema na this is not the party that I joined, akajitoa. 'Cause don't forget Joho, the Johos ndio alifanya akatoka ODM, 'cause the Johos walikuwa na try kupitisha, like ODM kwa try kupitisha one of the Johos, then akasema iko nene, akabaki amejitoa, 'cause ODM inajulikana na hizo maupumbavu. Kama saizi, like one of the things that's happening in ODM ni kuna vile walikuwa wanapitisha uboy ana umtoi wa nani, mtoi wa umsa anaitwa nani, this thug that died, alikuwa anaitwa nani jo, Ong'ondo Were. So mtoi wake alienda pakipatiwa like the nomination. So yes, kulikuwa na hiyo. So ilikuwa ni IEBC begins clearing students for Kasipul by election, kicking off campaign. So one of the people ana go against umse ni umse anajiita Aroko, and Aroko of course alikuwa one of the suspects after umse mwingine dedi. But sasa the footage that was coming out, kulikuwa na huo boy akipatiwa the certificate kama amepigilia nini za ODM, alafu kulikuwa na umse anaitwa Aroko pia akiaddress the audience. So it depends with who you're talking to. Some people believe that this Aroko guy is going to win because he's the one that the people want, and other people believe that since Baba wants who Boyd kushinda, yeye ndiye atashinda. Usisahau ODM inakuwaga na a lot of those sexually transmitted nominations. Unajua zile husband ana dedi, wife anapatiwa, wife ana dedi, husband anapatiwa, father ana dedi, son anapatiwa. Okay, son ndio sijaicheki kama dedi buda akapatiwa. It's just some bullshit that keeps happening with them. Husband, son, son, husband, father, brother, brother, inakuwaga some bullshit. But yes, and that's the party that's supposed to be the party of democracy. Unapataga saa zingine ni upumbavu ingine ile make sense, because unapata there are people who are more qualified for these positions, but they never get them. Cheki. So ODM continues being a joke. And talking of jokes, kuna hii story nibaki nimecheki jo, ilikuwa ni controversial preacher Paul Mackenzie appears before Justice Diana Mochache at the Mombasa High Court on Tuesday, October 7th, 2025, during a hearing where he faces 191 counts of murder. Hii raia nataka kujua hii time ina go through hii persecution, bado church yake wanasomanga stori za Paulo na Sila, ama Paulo na Sila sasa from that church stops happening? Because I'd expect if you're a prophet or some sort of person with powers, kunafaa kuwa na hiyo Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya shimo la tewa, whatever the hell this dude is, ikafunguka. That's not happening. So what happening? Huh? Sijui. But the fact that people believe this nonsense to me is beyond me. Like ira ilifanya wasee waka starve to death, na mpaka saa hizi iko na very loyal supporters who believe that the government is being unfair to this dude. So alafu kuna raya zinasema Ngomsa alikuwa prophet, alisema kitaturamba, kikaturamba, kilikuwa kinaenda kuturamba. Yeah, that was going to happen. Like we are a country that's run by questionable characters, unajua, from MCAs, MPs, governors, senators, presidents, deputy presidents, cabinet secretaries. There's a lot of thuggery. So of course kitaturamba, because money does not come from outer space. Money, other countries have systems whereby, like countries, especially Western Europe, like kina Germany, they gonna very little wastage. Sweden, very little wastage. Netherlands, very little wastage. Those are the sort of countries that an MP chews gum and they get fired. Sisi hapa, we just do whatever we want to do. Nacheki, unaendaga State House, unapatiwa free food. That's not supposed to happen. That's taxpayers' money. Why is taxpayers' money feeding a few people? It should not happen like that. Yeah. So but ukitoka hapo, as much as Kenya ni nchi shithole, one thing mupenda, napenda Kenya sana, na naipenda juu kuna other countries that waga inafanya unajishika kichwa. So kulikuwa na hii story like Somalia introduced a law to set the minimum marriage age to 18, but it was overturned within 24 hours after men protested the change. Sikia hiyo jo. Within 24 hours after men kuprotest. And easy countries, like, you have to sit down and ask yourself, like, country kama Somalia, Unachiki, alafu I think hii ndio kitu katiaga wa Kenya wakiona like some Kenyan Somali akitetea Somalia ya huko, 'cause iko like maybe unataka kuleta hiyo ujinga hii side. Na cheki, hiyo ndio kitu fanyaga so na jam, like tunataka msee akiwa hii side akuwe fully loyal. Tutaki tuone msee iko hii side alafu kama Farah Maalim bado ana comment about what's happening on the other side, 'cause hizi raya zilizusha mpaka kuna mtu alitengeza footage. So kwa hii footage lazima tufunike faces za watoi au madem, but ni literal kids, watoi wa small, inabidi tuwafunike sura 'cause of course. Alafu hii ni kifull adult, alafu anchikizo mapicha za watoi, chika mtoi ka small kakiwa na ball, mtoi small akiwa amebeba mtoi. Like, how sad is this? How sad is this, man? Macheki kauli cheki ile story tulibonga na uboy anaitwa nani, Aziz. Aziz alisemaga hii ndio kitu ilimpush kuacha religion, 'cause such characters exist. Alafu napataga maybe place ka Somalia, nchi inaweza runiwa with religion in mind. Kenya tuna hiyo, Kenya tuna run through the laws of man. And try kuimagine jo watoi. And I'll never understand this, 'cause mi nimeishi kwa hii planet Earth and nimedeal na women, and one thing naweza kuambia, hakuna something as beautiful as dealing with someone whose mind mko mature nyi wote wawili. But yeah, this is what's happening in Somalia, man. So every time tunabonga shit juu ya Kenya pia musemaga I'll complain about Kenya, but I also understand the beauty of this country, najua, and I also understand the beauty of the people who've ama inakuanga the shoulders of the giants that we stand on. Kuna watu waliingiaga hii nchi wakasema this country is going to be different from hizi zingine zile ziko around sisi, 'cause hizi nchi zimetusurround ni nchi shitole kabisa. And yeah, so kuna hiyo.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ikonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua, like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau, every time una transact $50 and above una earn points, na the more una transact the more points you earn, and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.
Wacha niruke kwa history ingine. Ilikuwa kwa The Standard ya leo, ilikuwa ni JKIA cocaine trail, then ikakuwa a CCTV footage links a cabinet minister's aide to an alleged drug trafficker. The JKIA cocaine storm has burst into the heart of government, fueling fears that Kenya's gateway to the world has been turned into a smuggler's corridor under official watch. Then ikakuwa what began as a routine expose on airport lapses has now spiraled into a full-blown political and security scandal, roping in high-ranking figures, foreign law enforcement agencies, and a nervous aviation sector staring at global scrutiny. So kumekuwa hapo kiprado fulani, alafu flag ya Kenya ikifly, and it's sad. Hizi ndio vitu kama huja watch interview nilifanya na Itumbi, make sure umewatch hiyo interview. Utacheki nilikuwa namuuliza juu ya at what point does a president act on stuff. Of course hatukufika hii part ya kuweza kubonga juu ya mihadarati, 'cause kuna vile alikuwa na meeting ingine, so we could not finish that, but ye mwenyewe alibaki amepromise that one day atakuja kwa live show. So kuweni on the lookout, akikuja kwa hiyo live show mzabaki mmemuuliza maswali zenyu. But yes, this is the reason why we keep making noise. We keep making noise because we want this country to be better, and it's very sad when we hear situations whereby like government officials want to put sisi wenyewe as citizens at risk. Because as I keep saying, try to imagine you are an innocent citizen, alafu ume travel na bag yako hujafunga, And then they just decide to put something up. Then ukienda huko mtu ulizagwa, "Have you lost sight of your bag?" Any uko like, "Z, siku lose 'cause nilipatiana iende." Alafu what happened? That nonsense happens. So hii imefika level where unafika kwa airport unaulizwa kama unataka uwrapiwe nini yako na zile majuala. If you don't have a padlock, you should let it be wrapped, 'cause damn, nothing is safe, man. This is this country. This country will break your heart, man. But tukimalizia, acha tumalizie na hii story. Kuna hii story nilicheki and I found it to be interesting. No, it was a quote. It was a quote and ilikuwa ni from mother wa Why the Caged Bird Sings, Maya Angelou, that is. And ili find ikiwa very interesting, whatever, like I think was kwa watu wengi kuna kuwaga na hii kitu inaitagwa modesty, and modesty waga a double-edged sword, and I don't think I would have described it as better as Maya Angelou. Wacha tusikize.
I told you before, I have no modesty. Modesty is dangerous. It's a learned affectation. And as soon as the modest person gets slammed against the wall by life, modesty will drop off faster than a G-string from a stripper. You know, it's baloney, modesty. I hope to be humble. Humility is from within.
Sikia hiyo, humility is from within, modesty, because people always want you to be modest. And by modest, I don't think hata people want you to be modest. People want you to tell them, I affirm their fears. And the minute that you don't affirm their fears, they say you're not modest. And people want you to feed their delusions. The minute that you don't feed their delusions, they become, mnajua. So kuna like one of the attacks I've gotten this week is I'm not modest as a man. Why? Because I did not side with another man. Come to ile story ya Burale, and I was like, how are we supposed to side as men? Najua. And of course the narrative imekuwa that's a woman's con. It's a narrative that I'd said that would be pushed there. But kuna ile story ya if one person ametokea akasema huu mtu mi ni mwanamke hakuwa anataka kufanya ngono na mwingine, mwingine akasema mi ni mwanamke hakuwa anataka kufanya ngono na mimi. At some point you have to know, I love patterns. Kama umewatch Iko Nini long enough, mesikiaga nikibonga juu ya pattern recognition. So I always see patterns. For example, hata nikitoka kwa stories za Obuda nikiangalia stories za pattern recognition, on the video that nilireact on Wednesday morning when I was talking about meeting Butita and having this conversation with Butita about film, kuna msee alinicorrect akaniambia, Mwabzi, it's not the card that makes the nini heat up. I shoot weddings. And I think I misunderstand because, and okay, I've never shot a wedding, but nashindwa wedding inakuwaga na shot moja that's going to run for 4 hours, just one shot like for 4 hours. I doubt, because I've been to weddings wanagas wana shoot, wana stop, wanaendelea wana shoot, wana stop, wanaendelea wana shoot, wana stop. And what we meant by overheating ni when you shoot for long non-stop ile, and that's how our podcast is shot. Podcast inashootwa like non-stop, like tukishoot na nani, tukishoot na Gloria Orwoba, like this week, I had to keep checking because I didn't even know the quality that we'd set for the camera, because the card that we are using to shoot up to 240 MB. Is it 240 MB per minute or per second? I think per second, yes. Tunaweza shoot at that 240 MB. Yes. So what was happening is if tungeshoot na tunaweza shoot pia at 100 MB per second. So if we were shooting at 240, card ingejaa, but juu tulikuwa tuna shoot at 100 haikujaa. Nacheki. So the file was not as big as it would normally be. So I kept checking, kept checking, and in the process the fans are running to make sure that even as this card, because I think maybe ile card, because it's very fast, hiyo maybe ndio waga inafanya hiyo story. So how did I discover that? It's through pattern recognition. Nikitumia hizi cards za kawaida, hizi thin cards za kina Samsung, hiyo kitu haihitigi, it never hits. It's just going to record the whole thing. But as soon as I use the tough cards, it's whatever. So there has to be maybe a difference between the way these two technologies, because hata ukiingizingiza kwa card moja uface hii side ingine na face hii side ingine. So could be a Sony thing, but it's the way the Sony handles that specific card. So it's just pattern recognition. So when I talk about pattern recognition, I always see patterns everywhere, and patterns are very important, najua. So with that in mind, if I hear mtu ameniambia huyu alifanyaga hivi, this happened, Wakafanya hivi, this happened. It becomes a pattern. Like, okay, this is where the pattern is. And yes. But as I keep saying, now kuna modesty. Pia modesty, I think wase utakaga na modesty ni kitu kama for podcasting, for example, so nataka like umtreat kama mpenzi mtazamaji, so usiwahi sema kitu yote ile itamfurahisha. So nikikuja hapa nisema like, Ruto ni mtiaji, but oh, umesema but how dare you? Ukisema especially come to Ruto inakuwaga history extrajudicial. When I say extrajudicial, is a system thing. It's not an individual thing. It's not a Ruto thing. It's just the way the Kenyan system is, and we need to think of how to change the Kenyan system. Msee ana jam 'cause anataka nimwambie shida ni Ruto. Nacheki, and I don't work like that. Sometimes I want to tell you what you want to hear, but I don't tell you. The same way saizi, as we talk about very big tribal leaders, I might have a problem with Gachagua and Gachagua pushing his tribe and whatever and like before national interest. But when I look at Gachagua, I see someone who loves the Kikuyu nation, not someone who hates other nations. When I look at a character like Moses Kuria on the other hand, because Moses Kuria anakuwaga like one of those characters unashinda kwa like hii raya inafikiriaga si hutumia haga kureason ama inajua tunakuwaga na brain jo. 'Cause mse alibaki ameget into some sort of beef na this other lawyer called Ndegwa Njiru, and the beef was because of what he was saying that people should not say about Raila. So this is what alikuwa ameandika Moses Kuria. Alikuwa in 2020 during COVID, I was hospitalized for 40 days. Baba risked his life and visited me in hospital. In late 2021 and early 2022, I was hospitalized for 5 months. Raila Odinga visited me 3 times at Karen Hospital and 1 time in Dubai. That is at a time I was in Tangatanga and he was in Azimio. The most compassionate man is the one some are bad-mouthing about his health in political rallies. This pains me to the core. Politics is not everything. I hate you all. Moses Kuria. This was on October 8th. Ndegwa Njiru akamuuliza, with all this compassion, you still had the audacity to insult the octogenarian, ati macho yake humwaga machozi kama umbwa mzee. I hate you. Umse, that's the list of his insults. I think one of the insults is he was obsessed with his mzee's foreskin. Like he kept just pushing it everywhere. He was the sort of guy who was kept pushing the 1969 oath nonsense. So he's always been super tribal. For him to turn around and want people to be like, Alafu kama saizi vile shida yake ni Riggy G, and the fact that I keep saying that if I'm to look at that, I'd look at it as a jealousy thing. And the jealousy is coming from how dare Riggy G, who's not been in politics long enough, end up being the kingpin and not me. Because logically, if I'm Moses Kuria and I looked at politics through a kingpin lens, I inherited Uhuru's MP seat. Uhuru was the kingpin. So since Uhuru was the kingpin, I was the guy going around telling people about foreskins and rallying crowds. I'm the one who's supposed to take from Uhuru, not this other guy. So now, this other guy comes from literally nowhere and takes over. And what jealousy is bad, man. And jealousy shows its ways inareaga its ugly head in ways that you won't notice. So this is how now jealousy imebaki imetokea hapa, where Moses Kuria is more jealous than that Riggy G came from nowhere. That's why tukisikia msee ka Kioni akibonga juu ya Riggy G, some of these people have been in parliament for 3 weeks. Ni hiyo jealousy. Wanashindwa like, umse atatokaje from nowhere aend up akitupita, ita happen aje? But that's just life. Life is not fair. Najua other people are more lucky than other people. Yes. But hii story hata ya nani sikuwa nimeplan kuibonga, but I've just remembered it. Time yangu ya kuhepa. And yeah, maybe mtaniambia juu ya modesty hapo kwa comments. Was Maya Angelou wrong? Are we supposed to be modest or are we supposed to be humble? And what's humility? Is humility telling people what they want to hear? Is humility never offending people? Or what's humility? Najua, because I think sometimes pia kuna kuwaga na hiyo, like in situations whereby wasa wanataka humility ikuwe ni umeenda pahali alafu people are arguing the earth is flat, because if the earth is not flat, then why are there people who are upside down? Alafu
Mtu kawa namwambia scientifically there are no even colors. Like right now I'm not wearing green according to science. What I'm seeing is, as a human, the way my brain inaangalia the reflection of light is seeing green, but this is actually not green. Najua that's scientifically, and I've said it in a very layman's way. So the same thing science inatuambiaga, according to science and nature, there is no upside down ikikame to earth, because earth iko round, tuko held by gravity, and because of that there is no up na hakuna down. So ukiambia msee hivyo like, oh, what do you mean? Oh, mnaanza kuget into an argument. Alafu sasa being humble or modest would be to not tell them to pick up a science book. And hiyo time uko like, ah, msee kama mimi nakuaga tu, Buddha, go pick up a fucking science book. Iko nene.